Watoto huwa hawasikii sauti ya wazazi wao, huwa wanasikia matendo yao. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wazazi wengi wamejikuta wakilea watoto kwa kuwaambia kauli nyingi sana, na baadaye wanakuja kugundua watoto wamesaliti zile kauli ambazo wamezisema. Ukweli ni kwamba kadiri unavyoendelea kuongea mara nyingi bila kuonyesha vitendo, ndivyo ambavyo wanaokusikiliza wanazidi kukupuuza zaidi, kwa sababu wanaona unawaambia mambo ambayo hata wewe mwenyewe hufanyi. Ndivyo ilivyokuwa kwenye malezi pia. Watoto wengi wanaiga wanachokiona kinafanyika kwa wazazi. Kwa hiyo wakati mzazi anafanya vitu vibaya na anakazana sana kwenye kinywa chake kutamka mambo mazuri kwa watoto, ukweli ni kwamba watoto watakagua matendo na watayaiga kwa vitendo. Na wakati mzazi anadhani kwamba yeye anaongoza familia au anaongoza safari yake ya malezi kwa watoto wake kwa njia ya kuwasemesha sana, kwa njia ya kuwakataza vitu vingi, kwa njia ya kuwaonya, labda kuwachapa. Hapana, ukweli ni kwamba watoto wanakukagua hapo nyumbani, wanakuona ukiwa unapokea wageni, wanakuona ukiwa unakaribisha, wanakuona ukiwa umekasirika, wanakuona ukiwa una tabia zote za vitendo wanazishuhudia. Na kwa hivyo wakianza kufanya au kuishi maisha yao, wanaishi kama vile wewe ulivyo, hawataishi tofauti na jinsi ulivyo. Biblia inasema mlee mwanao katika njia impasayo, au lea mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hicho ni Kiswahili. Kiingereza kinasema train your child, train your child. Na kutrain ni kufunza. We know all of us, a good trainer is the one who trains by examples. Fundisha watu kwa mifano. Ishi maisha ambayo unataka watoto wako wayaishi automatic, hata usipoongea sana wataishi vile vile kama wewe unavyoishi. Wakibadilika ni kwa sababu tu za nje sana, lakini mara nyingi wataishi vile vile ambavyo wewe unaishi. Usizoee sana kukataza vitu vingi, badala yake wewe vifanye. Ukitaka watoto wajifunze kwa mfano kusoma vitabu, wewe baba na mama someni vitabu mbele ya watoto wenu, ndio wawashuhudie mkiwa mnavisoma. Ukitaka waache tabia fulani, na nyie mziache mkiwa hapo nyumbani. Ukitaka wasishikeshike simu, hakikisha hawakuoni umeshikashika simu kila wakati. Wakitazama unachokifanya, automatic wataacha hata usipowaambia kwa kauli nyingi. Beba ili mzazi na likusaidie. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu. Ulikuwa nami mwalimu wako Neus Njugunya. Mpaka wakati mwingine, bye bye.